Safari ya kwenda mbinguni. Shetani hataki uende mbinguni. Yesu anakuombea ufike mbinguni. Yesu anakuombea ili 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 ufike mbinguni. Anakuombea ufike mbinguni. Anakuombea ufike mbinguni. Anakuombea ufike mbinguni. Hii ndiyo habari njema. Haya ndiyo mambo unatakiwa kuyatafakari. Duniani ni ubatili. Duniani ni ubatili. Hata ukipata hutatosheka. Kama unachopata ni kuridhisha nafsi yako, nafsi haitaridhika. Lakini nakwambia mbinguni kuna kila kitu kwa ajili yako. Mbinguni pana utosherevu, mbinguni pana uzima, mbinguni pana uponyaji, mbinguni milango ya kule mbinguni. Kule hakuna mji mzuri kama mbinguni. Kwa taarifa yako, hizi mbingu, hizi barabara zilizoko duniani ni lami tu za viwango vya lami, lakini ya mbinguni ni viwango. Lami ni dhahabu. Ninyi mnatumia dhahabu huku kupamba, lakini mbinguni lami ni dhahabu tena safi. Sasa ukiachilia mbali madini mengine ambayo ni ya thamani sana, mbinguni ni pazuri. Ukifika utasahau miji yote duniani. Hakuna mji wa maana duniani. Utaona ni takataka. Utaona ni takataka. Mbinguni ni pazuri. Mbinguni ni pazuri. Mbinguni ni mahali pazuri alipo Mungu Baba. Utapachezeaje wewe mahali anapokaa Mungu mwenyewe? Mahali alipokaa Mungu mwenyewe unafikiri pakoje? Hivi nikikusimulia mahali jinsi palivyo ni ujumbe unaojitegemea. Hapa ninakwambia mbinguni ni mahali wapi alipoketi Mungu Baba, ni mahali alipoketi Yesu Kristo mwanawe mpendwa, baada ya kukamilisha ukombozi na kazi ya Yesu anayefanya mkono wa kuume ni kutuombea.
Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.
Mtwike shida zako.